Andika kichwa cha neno letu, tunasema hivi: Mungu wetu ni Mungu wa ustadi. Mungu wetu ni Mungu wa ustadi. Amen, amen. Na mwaka unaokuja tutatembea na slogan ambayo inasema fanya vitofauti ili uonekane tofauti. Amen, amen. Fanya vitofauti ili uonekane tofauti. Unajua kufanya tofauti ni kutoka katika hali ya ukawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatoka katika hali ya kawaida, unatoka katika viwango vya kawaida, unatoka katika matendo ya kawaida, unaingia katika dimension nyingine ya kuwaza, ya kutenda, ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na mtazamo mwingine tofauti mwaka unaokuja. Amen, amen. Badala ya kuona kushindwa, uanze kuona ushindi. Badala ya kuona uchovu, anza kuona nguvu za Mungu zikiwa ndani yako. Amen, amen. Basi tunasoma neno letu katika jina la Yesu Kristo. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya mafumbo huko Yerusalemu, mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Sulemani asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na usimamizi wao wa mmoja wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikusadiki maneno yao hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Wala tazama, ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu, wala sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri hawa watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kichwa cha neno cha somo letu ni gani?
Mungu wetu ni Mungu wa
Mungu wetu ni Mungu wa ustadi. Na sijui neno ustadi kwa kila lugha ambayo unaielewa vizuri unaichukuaje? Kwa Kiingereza ni skill. Skill. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uweza wa kutenda vizuri, wa kutenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Haleluya. Wacha tusome neno ambalo linaweza kusababisha ukapata tafsiri katika lugha ambayo unaielewa. Fungua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 25. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 25. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza ili kuelewa, alafu tutaruka mahali kuna hilo neno la ustadi. Amen, amen. Inasema hivi: Tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakao tabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Alafu ruka sasa mstari wake wa 6. Turuke mstari wa 9. Inasema hivi: hao wote waliamuriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu na Yeduthuni na Hemani wakiamuriwa na mfalme. Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Amena. Umesikia mahali neno ustadi iko? Walikuwa wastadi.
Sasa katika Biblia yako imekuambia walikuwa wanani? Experimenté. Thank you very much kwa Kifaransa. Ni hicho kwa kila Kifaransa ni hivyo. Amen, amen. Unajua ya kwamba sio watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watumishi walokuwa wakibahatisha kile walichokuwa wanakifanya. Wanafanya kitu jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari za Malkia wa Sheba na Mfalme Sulemani. Maandiko yanasema ya kwamba Sulemani baada ya kutokewa na Mungu usiku, Mungu akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Aseme Sulemani alimwambia Mungu, tazama umetimiza neno ulilokuwa umemwambia baba yangu mfalme ya kwamba utaniweka niwe mfalme baada yake. Umetenda jambo lililo kubwa sana. Lakini jambo lililo hapa ni kwamba ni nani awezaye kuwaongoza watu wako hawa walio wengi namna hii? Ninaomba hekima na maarifa ili nipate kujua jinsi ya kuingia na kutoka kati yao, nipate kujua jinsi ya kuamua watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kitu alichokiomba Sulemani. Aliomba uwezo wa kufanya vizuri kazi ambayo Bwana alimpatia. Amen, amen. Maana kuna kufanya kazi na kuifanya vizuri. Unaweza ukafanya kazi lakini hauifanyi vizuri. Kuifanya kazi vizuri ni kuifanya jinsi inavyopaswa kufanywa. Haleluya. Kufanya kazi vizuri ni kuifanya kwa viwango vinavyotakikana, viwango vinavyohitajika. Hapo ndio unaifanya kazi vizuri. Kwa hiyo Sulemani alijua already nimetawazwa kuwa mfalme, lakini kufanywa kuwa mfalme hakunifanyi mimi kuwa mfalme bora, kuwa mfalme mzuri katika taifa la Israeli. Kitakachonifanya nionekane kuwa mfalme mzuri na mfalme bora ni wakati ambapo nitatawala vizuri, nitakuwa mfalme anayetenda kazi ya ufalme wa Israeli jinsi inavyofaa. Na akajua kitakachoniwezesha sio elimu nilionayo na wala sio qualification zingine zote, sio experience ambayo nimekuwa nayo na inayotokana na kuwa mwana wa mfalme na kukaa katika nyumba ya mfalme. Alijua kitakachomsaidia ni hekima kamili inayotoka kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alijua jukumu alilolipewa sio jukumu la kibinadamu, ni jukumu la kimungu. Mamlaka aliyoyapewa alijua ya kwamba haya mamlaka sio ya kibinadamu, sijapigiwa kura na mtu yeyote. Maana tunapopigiana kura huwa tunapigia watu kura kulingana na vile tunawaqualify, sisi tunavyowaona kwamba fulani anaweza kwa sababu ya hiki na hiki. Kwa hiyo unamchagua kwa sababu wewe unaona ataweza kulingana na mtazamo wako. Lakini wafalme wa Israeli walikuwa wanachaguliwa na Mungu. Mungu anachagua. Sasa jinsi unavyochaguliwa na Mungu, utumishi wako lazima uwe tofauti na utumishi wa wanadamu, kwa sababu wanadamu watakupima sawasawa na vipimo vyao vya mwili. Lakini utumishi wako ili udhibitike, lazima utumike sawasawa na ule wito ulioitiwa wa kiungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua wakati unaanza kufanya kazi kwa viwango hivi, ujue somehow kutakuwa na kutakuwa na nini? Misunderstanding. Na kazi zako labda zinaweza zikakuwa hazitaeleweka vizuri sana kwa watu, kwa sababu katiba inayokuongoza na katiba wanayoijua ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujuzi unaotumia na ujuzi wanaouzoea ni tofauti. So somehow wanaweza wakawa wanajaribu kukucorrect wakidhani kana kwamba umekosea, lakini wewe ukijiangalia kwa mujibu wa maagizo ya Bwana unajikuta ya kwamba uko sahihi. Hautaeleweka virahisi, but at the end of the day watakuja tu wataelewa ya kwamba ulikuwa sahihi, kwa sababu mtu ambaye anayetenda sawasawa na mapenzi ya Mungu sio mienendo inayohakikisha, lakini matokeo ndio huwa inakamilisha na ndio inasababisha wanasema hakika huyu jamaa anafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata Yesu wakati alikuja duniani Haikuwa rahisi watu kumwelewa. Mafarisayo na waandishi, Masadukayo, wazee wa Wayahudi walikuwa hawamuelewi kabisa. Maana walikuwa na mila na desturi, walikuwa na katiba na sheria ambazo walikuwa wanazifuata ili kutenda mambo yao katika ufalme wao. Lakini Yesu alivyokuja, yeye alikuja na katiba nyingine tofauti na ile ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ndiyo iliyotakiwa kutawala dunia, ndiyo iliyotakiwa imilikiwe na wafalme wote wa dunia, kwa sababu from the beginning hayo ndiyo yaliyokuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie kitu, mtoto wa Mungu. Ndani ya makanisa haya tunamofanya kazi ya Bwana, mahali tulikokokea, mahali tulipokomalia, unakuta kila kanisa lina desturi yake, lina mikakati yake. Na katika hiyo mikakati utakuja kujikuta mengine yamekwisha kutungwa na wanadamu, wameyaweka hapo tu, na inazingatiwa generation baada ya generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haijaanza leo, maana hata enzi za Mafarisayo ilikuwa ni hivyo. Lakini wakati Yesu alikuja, alikuja kuingiza mapenzi kamili ya Mungu katika nyumba ya Bwana. Amen, amen. Hii ni vizuri kwa sababu imeundwa na viongozi, lakini hii ndiyo bora kwa sababu hii ndiyo imeundwa na Mungu ambaye yeye ndiye Bwana wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na moja kati ya mikakati yao, siku ya Sabato hauwezi hata kumsaidia mtu. Hata ukimkuta mtu akiwa katika shida haupaswi kumsaidia, kwa sababu kulingana na wao Sabato ni siku takatifu ambayo mwanadamu yeyote hapaswi kufanya kazi yoyote. Lakini ukiingia katika maandiko, Sabato inamaanisha mapumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo mtu aliye na ugonjwa hawezi akawa na pumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa akiangalia, anakuta huyo ana ugonjwa wa ukoma, hana amani, hawezi akapumzika. Kwa hiyo anamtoa ule mzigo wa magonjwa uliokuwa unamsumbua ili apate kupumzika vizuri. Wao wanainterpret vibaya. Unawezaje kumponya mtu na ni siku ya Sabato? Sasa kama ni siku ya pumziko, utasemaje huyu naye anashiriki Sabato au pumziko pamoja na nyinyi iwapo ana mizigo ambayo ameibeba nje na ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kukakuwa na misunderstanding kwa sababu ya utendaji wa kazi. Wao wanafanya kulingana na mikakati walioiweka, ile walioiona kuwa ni vyema. Na ukiangalia vizuri imekaa hivyo katika taifa lao generation baada ya generation. Lakini Yesu hakuangalia ni miaka mingapi hiyo hali imekuwa ikiendelea, au hizo strategy zao, hiyo mikakati yao imetumika kwa miaka mingapi. Yeye hakuangalia hicho. Yeye aliangalia ni nini ambacho ni sahihi kutendewa wana wa Mungu wakati wote, iwe siku ya Sabato au siku isiyo ya Sabato. Ni nini ambacho ni sahihi kutendeka katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na uwezo wa kulinda Sabato kiasi cha kutokutumikisha watu au kukubali watu wafanye kazi yoyote, lakini wakashindwa kulinda kazi kamili au kulinda maana ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika wakati hekalu ambalo lilijengwa kwa kusudi maalum, wakapindua matumizi halisi ya hekalu, likageuzwa kuwa soko. Watu wakauza njiwa, watu wakauza ng'ombe ndani, wakabadilisha fedha ndani ya hekalu, na makuhani walikuwepo hawakuona kuwa ni jambo la ajabu. Lakini Yesu alipoingia aliona hapana, mahali hapa sio mahali pa hizi kazi zinazofanyika hapa. Hapa palijengwa kwa kusudi maalum. Akafukuza wale watu wote. Wanamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Asema, hamkusoma iliandikwa ya kwamba nyumba yangu itakuwa ya sala na maabudu kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo tu peke yake ndiyo kazi ya hekalu hili. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu Sulemani wakati alipoijenga ile nyumba, Biblia inasema kwamba wakati sasa alidedicate kanisa mbele za Bwana, kuna sala ambayo ilikuwa tamu pale. Asema, Bwana, watu wako wakikukosea ukawaacha wanaenda utumwani, siku ambao watakubali makosa yao, wakikumbuka walikukosea, wakija mahali hapa wakilitia jina lako, wakitubu, huko mbinguni uliko uwasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakiwa mbali ugenini, utumwani, kwa sababu ya dhambi waliokutenda, siku watakapokumbuka makosa yao, wakikuomba msamaha, wakilikabili hekalu hili popote watakapokuwa, huko mbinguni uliko uwasikilize na kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya hekalu. Lakini wao wakageuza kitu chochote ambacho waliona kinaweza kikawa kinafaa katika watumishi au katika taifa, wakafikiria ya kwamba hicho nacho pia kinafaa kutendeka hata katika nyumba ya Bwana. Unajua pendwa, ni lazima uelewe kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa order. Order. Mungu hana disorder hata kidogo. Ni administrator wa viwango vya hali ya juu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Administration ya Mungu iko ya viwango vya hali ya juu sana. Ndio maana hivi tulivyo hapa, kuna malaika wa kila aina katika mkutano huu. Kuna malaika walinzi, kuna malaika wa baraka, kuna malaika wa vita. Yaani hivyo ndivyo Bwana anavyotenda kazi yake. Kisoma katika kitabu cha Danieli, maandiko yanasema kwamba siku moja Danieli aliingia katika maombi ya upatanisho. Baada ya kugundua ya kwamba wana wa Israeli walitakiwa kuwa katika nchi ya Babeli kwa muda wa miaka 30. Kumbe wameshapitisha ile miaka. Danieli katika kupekua pekua vitabu akakuja akasoma mahali pameandikwa miaka ambayo Bwana alisema wana wa Israeli wataifanya wakiwa wapi? Utumwani. Alipoikumbuka hiyo akaanza kumwomba Mungu. Sasa wakati ambapo alichukua maombi ya siku 21 ya kuomba Mungu, aseme ile ile siku alipoanza kuomba, Bwana akatuma malaika Gabriel, kwa sababu Gabriel ni malaika mkubwa, lakini yeye ni messenger. Bwana Yesu asifiwe sana. Gabriel akiingia katika nyumba yako, manake kuna ujumbe maalum kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Biblia inasema wakati alipofika katika anga, mkuu wa anga la Babeli akamzuia Gabriel asimuletee Danieli majibu. Wakati ambapo Danieli anasubiri majibu, huko mleta majibu amezuiliwa, mleta majibu akajua ya kwamba hii ni vita imetangazwa na hii sio kazi yangu mimi kufanya vita. Alichokifanya, aliomba msaada mbinguni. Sema shusha Mikaeli. Mikaeli akaja kwa sababu yeye ndiye kamanda wa majeshi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mikaeli alipokuja, aseme akaanza kupigana na yule mkuu wa anga, akamliberate nani? Gabriel. Gabriel akashuka kwa Daniel kumpelekea majibu, lakini ameacha huko angani kuna vita kati ya Mikaeli na mkuu wa nini? Wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hesabu ya kidunia unaweza ukadhani ya kwamba Gabriel ni hafifu sana, ni malaika hafifu, hana nguvu. Ndio maana aliomba nini? Msaada. Sababu kama angekuwa na uwezo, kwa nini hakupigana na mkuu wa anga? Na yeye ni malaika wa Mungu. Inaonekana yeye hana nguvu. Lakini watu wote wanaokaa pamoja na Mungu wanajua kuheshimu administration, wanaheshimu mamlaka yaliyowekwa na wanajua nafasi ya kila mmoja katika cabinet ya Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alijua hii sio department yangu, kuna muhusika, hakuna haja nichumize bure. Na wakati Mikaeli akija hapa ni dakika chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Gabrieli alijua ya kwamba haya yote ni majeshi ya shetani, na shetani mwenyewe hakuweza kusimama kule mbinguni mbele ya nani? Mbele ya Mikaeli.
Mikaeli alimfukuza pamoja na jeshi lake lote. Kuliko nikae hapa kung'ang'ana ng'ang'ana, wacha nifanye mawasiliano. Mikaeli aje afanye kazi yake, nikuwe huru na mimi niende nifanye kazi yangu. Tatizo la Wakristo wa siku hizi, hatujui kuheshimu mamlaka na madaraka yaliyowekwa. Vitengo havitumiki jinsi vinavyofaa. Watu hawaelewi zilizo nafasi zao na zisizo nafasi zao. Watu hawaijui iliyo mipaka yao na isiyo mipaka yao. Mwisho wa siku tunavuka hata kwenye mipaka ya watu wengine, tukizani tukifanya hivyo ndo tutaonekana ya kwamba tunajua kufanya kazi ya Mungu sana au tuna bidii sana. Wakati mwingine unaweza ukafikiria unafanya kazi kwa bidii, kumbe unaleta disorder katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni afadhali usifanye kitu chochote kuliko kukifanya vibaya. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni afadhali usifanye kitu kuliko kukifanya vibaya. Maana kufanya vibaya ni uharibifu, ni kuharibu. So ni afadhali uache kitu jinsi kilivyo kuliko kukiharibu, maana uharibifu ni usababishaji wa hasara. Tuko pamoja hapo hivi? Ndio ninaambia watu wa Mungu hapa. Unataka kuwa mwimbaji. Uimbaji una jinsi unavyofanywa. Fuata kanuni za uimbaji. Fanya mazoezi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya mazoezi yanayopaswa, kwa sababu uimbaji ni science na ni maarifa. Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Lazima ufanye mazoezi, lazima ukubali kufundishwa. Hiyo ndio principle za uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na muda wa kupumzika mzuri. Mwimbaji lazima ulale vizuri, upumzike ili sauti iweze kurudi pa nafasi yake kila siku. Uwe na masaa ya kutosha ya kupumzika. Sio kanisani umeimba, nyumbani bado unabwega bwega, unapiga kelele mahali popote ulipo, nyanya nyanya nyanya. Hakuna siku utatuimbia vizuri kwa sababu sauti yako haiko jinsi inavyopaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji unaongea kwa simu kama unagombana na watu. Halo! Nilikuwa ninasema cool down. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lazima ujue chakula ambacho unaweza kula na chakula ambacho huwezi kula. Mwimbaji unakula mafuta kushinda hata mboga. Halo. Wimbo moja sauti imeenda. Jiulize huko unakula nini? Mafuta mengi yanaharibu koo, inafungana. Unajua asili ya mafuta. Yakitoka kwenye moto yanafanyaga nini? Yanaganda. Tuko kipindi cha baridi, Nairobi na baridi sana. Napenda mafuta mengi. Badala ya gandie kwenye sahani, yanagandia kwenye nini? Kwenye koromeo lako. Alafu unasikia unajua mimi labda ni homa, sio homa. Angalia pia diet vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pana kula vitu za mafuta mengi. Tuma tangawizi, tangawizi tumia, sio dhambi. Mwimbaji unaogopa ukali na unataka uimbaji. Kila kitu kizuri kinahitaji gharama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine lazima ujikane. Unapenda sukari sana, achana na sukari, anza kutumia vitu ambavyo saa zingine ni vikali. Amen, amen. Kandimu sio kabaya, kanasaidia mwimbaji. Tuko pamoja waimbaji? Nisikilize niwaambie. Unajua kinachotusumbua, tunafikiria ya kwamba hizi kazi tunazozifanya ndani ya nyumba ya Bwana zimewekwa na wanadamu. Ndio maana nimesema hivi, Mungu wetu ni wa order. Uimbaji katika nyumba ya Bwana haukuwekwa na wanadamu. Ni Mungu aliagiza, kwa sababu alijua nafasi ya uimbaji ndani ya nyumba yake. Alijua kazi ya uimbaji katika ibada. Ndiposa akaagiza Daudi, weka waimbaji permanently ndani ya nyumba yangu, wakombozane kwa zamu, ili kuhakikisha ya kwamba moto unawaka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uimbaji sio Mapenzi ya mwanadamu, sio ubunifu wa mwanadamu, ni wa Mungu mwenyewe ndiye alipeana hiyo instruction. Amen, amen. Na kwa sababu hiyo tunapoifanya tu sasa tutamani kujua alipoipeana hiyo instruction alisema itumikwe namna gani. Kama Mungu ndo aliagiza waimbaji wao, ina maana aliagiza pia jinsi gani waimbaji watakavyofanya kazi ndani ya nyumba yake. Sio tu kuimbaimba tu, sio tu kuimbaimba, lakini kuna aina ya uimbaji ambao unahitajika ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi mahali ambapo tulisoma kidogo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 25. Anza mstari wake wa 6. First Chronicles chapter 25. Sini hapo tulisema. Mstari wa 6 inasema hivi: hao wote waliamuriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi na vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu na Yeduthuni na Hemani wakiwa wameamuriwa na mfalme. 7 inasema, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa. Amen, amen. Waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi. Haya maneno mawili lazima uelewe. Ina maana hivi, hawa watu hawa waliopangwa kwa zamu katika nyumba ya Bwana, jambo la kwanza walikuwa wastadi. Amen, amen. Skill ndio ilikuwa inatumika kwao, yaani walikuwa wanajua jinsi ya kuimba. Lakini pamoja na kuwa walikuwa wanajua jinsi ya kuimba, walifundishwa jinsi ya kumwimbia Mungu. Maana kuna utofauti wa kuimba na kumwimbia Mungu. Kuimba na kumwimbia Mungu ni vitu viwili tofauti. Kumwimbia Mungu ni another level of singing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni viwango vingine vya juu vya uimbaji. Hapo ndio nakutaka watu wanaweza wakawa na vipaji vizuri sana, lakini wakashindwa kumwimbia Mungu. Amen, amen. Kwa sababu ili uanze sasa kuimbia Mungu, sio tu kipaji, sio ustadi, inahitaji sasa discipline fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Character ya mtu, lifestyle ya mwimbaji huyo. Amen, amen. Mwenendo wake, matendo yake, masemi yake, jinsi ya kusimama mbele ya umati wa watu, nini unaweza, jinsi ya kubehave katikati ya watu. Haya ni mambo ambayo sasa unahitaji kufundishwa, ujue kutofautisha madhabahu ya Mungu na podium ya walimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jukwaa. Lazima ufike viwango vya kujua utofauti kati ya pulpit ya madhabahu ya Mungu na pulpit ya concert za watu wa dunia. Na ukiangalia leo mapambo ya pulpit zote hakuna tena utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona jukwaa limewekwa pale, kabla hujaona wasanii hautajua kama ni ya gospel ama ni ya secular. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme hawa watu pamoja na kuwa walikuwa wastadi, lakini walihitaji kufundishwa jinsi gani impasavyo mtu aliye na kipaji kumwimbia Mungu wake. Amen, amen. Nisikilize vizuri. Mambo ya Nyakati hii wa kwanza sura yake ya 28. Tuanze mstari wake wa 11. Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wake wa 28, tunaweza tukaanza mstari wake wa 11. Tutasoma alafu kidogo tena tutaruka. Amen, amen. Inasoma katika jina la Yesu. Inasema, ndipo Daudi akampa Sulemani mwanaye mfano wa ukumbi wa hekalu na nyumba zake na hazina zake na orofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahali pa kiti cha rehema Na mfano wa yote aliyokuwa nayo kwa roho katika habari za nyumba, katika habari za nyua za nyumba ya Bwana na ya vyumba vyote vilivyozunguka, ya hazina za nyumba za Mungu na ya hazina za vitu vilivyowekwa wakfu. Tena katika habari za zamu za makuhani na Walawi na ya kazi yote ya huu utumishi wa nyumba ya Bwana na ya vyombo vyote vya utumishi nyumbani mwa Bwana. Sasa ruka mstari wake wa 10 na turuke mstari wake wa 19. Amen, amen. Mstari wake wa 19 unasema nini? Hayo yote akasema Daudi, yamenielea kwa maandiko kutoka kwa mkono wa Bwana, naam kazi zote za mfano huu. Kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanao, uwe hodari mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nao. Yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Na tazama, hizo zamu za makuhani na Walawi ziko kwa utumishi wote wa nyumba ya Mungu, nao watakuwapo pamoja nawe kwa kazi ya kila namna, kila mtu mwenye hiari aliyestadi kwa utumishi wowote, tena maakida na watu wote watakuwa chini ya amri yako kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kile ambacho maandiko yanatuonyesha ya kwamba Daudi alikuwa na ramani juu ya ujenzi wa nyumba ya Bwana na jinsi ya utumishi wa nyumba ya Bwana utakavyofanya nini, utakavyokuwa. Akachukua ile ramani plan aliyopewa na Mungu, akaichukua akampatia Sulemani, kwa sababu Sulemani ndiye sasa mfalme katika Israeli kipindi hicho. Tena Sulemani ndiye aliyepewa na Bwana jukumu la kujenga ile nyumba na kuisimamisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, chukua mambo hayo, jinsi Walawi watakavyopangwa, kazi ya Walawi. Ndani ya Walawi ndio mliokuwa mashemasi, ndio mliokuwa waimbaji, ndimo mlimokuwa mabawabu. Ilikuwa ni kazi ya Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Walawi ndio mlikuwa na makuhani vile vile. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba jinsi watakavyofanyika kuanzia kazi ya ukuhani yote ilikuwa imetoka wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikueleweshe kitu kitakusaidia. Ndani ya Walawi ndio mlikuwa pia makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kabila moja tu peke yake ambalo Bwana alilichagua kwa sababu ya utumishi wa nyumba yake. Ila katika nyumba ya Lawi akachagua nyumba ya nani? Ya Haruni. Haruni alikuwa Mlawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wao wakawa kama vile wao ndio watakuwa tu makuhani, lakini wote wametoka katika kabila la nini? La Lawi. Amen, amen. Sasa Biblia inasema hivi, mstari wake wa 19, ya kwamba baada ya Sulemani kupewa ile ramani na baba yake, baba yake akasema mambo haya yote yalinijilia kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio akili za Daudi, ni Mungu aliyemwambia watu fulani wawe wanasimama kwa ajili ya kitu fulani, watu fulani wawe wanasimama kwa ajili ya kitu fulani. Basi kwa sababu wewe hutanijengea nyumba na ni mwanao Sulemani atakayekuwa mfalme baada yako, na yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina lao, mpatie ramani yote ya kila kazi niliyokupatia inayohusiana na nani? Na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayasema haya kwa sababu gani? Wakati tunapofanya hizi kazi ndani ya nyumba ya Mungu, tuwe tunajua ya kwamba ni maagizo ya Mungu, sio maagizo ya wanadamu. Ukishajua ni maagizo ya Mungu, ikusaidie kutamani namna gani Bwana alivyoagiza hiyo aina ya utumishi ipate kufanywa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vibaya Kufanya kazi ya Mungu jinsi unavyotaka. Alafu huko unasema ya kwamba ninamtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu kivipi? Kumtumikia Mungu ni kufanya kile ambacho Mungu alikuagiza. Tena ukifanye sawasawa na jinsi alivyokuagiza. Ndio maana maandiko yanatuambia hivi, wakati ambapo mfalme Sauli ameenda Amaleki, pamoja na kuwa aliangamiza watu wengi, lakini kwa sababu alimwacha mtu mmoja ambalo lilikuwa ni kinyume na agizo ya Mungu, akamwacha tu mfalme akaa peke yake. Ufalme ukanyang'anywa kutoka katika nyumba ya Sauli ukaenda katika nyumba ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Alifanya kazi ya Bwana kwa akili zake. Alifanya kazi ya Mungu kwa mawazo yake. Alifanya kazi ya Mungu kwa experience ya kibinadamu, principles za kivita. Katika vita lazima ukamate mateka. Hivi sio vita vya wanadamu, ni vita vya Mungu. Vita vya Mungu, maliza kila ambacho Bwana alikuamuru kukimaliza. Heshimu mipaka ambayo Bwana aliiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hii sasa ndio shida tuko nayo. Lazima ujiulize, hii kazi ninayomtumikia Mungu, je, ninaifanya sawa sawa na maagizo ya Bwana? Kwa sababu katika kila kazi ambayo Bwana ametupatia ana maagizo kwa ajili ya hiyo. Amen, amen. Oh yes. Kila kazi ambayo Bwana atakutuma atakupatia na maagizo. Maandiko yanasema hivi, wakati katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ya Mathayo sura yake ya 10, ukianza kusoma mstari wa kwanza, wakati Yesu anatuma wanafunzi wake, Biblia inasema akawapa amri juu ya pepo wachafu, kuwatoa, kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Majina yakatajwa. Lakini sasa wakati aliwapatia mamlaka, wakati wanapoenda akaanza kuambia usichukue kanzu mbili. Unaanza kuelewa maagizo ya Bwana sasa. Akaanza kuambia mmepewa bure msitoe, mmepewa bure mtoe bure. Unaelewa maagizo ya Bwana? Amekupatia mamlaka, lakini anakuambia jinsi gani atakavyofanya nini, yatakavyotumika. Kumaanisha ya kwamba ukiongeza wala kupunguza kwa yale ambayo Bwana amekuagiza, hiyo imekuwa ni kazi yako, sio tena ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu yeye anasema kwa neno lake, mpaka vile mbingu na nchi vitakavyotoweka, hakutaondolewa nukta wala koma. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia hivi, katika njia yoyote ya Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Katika njia ya mataifa msiende. Mnapewa nguvu za kutenda miujiza, lakini mumeambiwa hiyo miujiza yenu itumike huku na huku na huku, isiende kutumika huku. Tatizo inakuwaga ni nataka unisikilize sasa. Mahali ambapo watu wengi wanafeli. Unajua Bwana akishakwambia usiende na amekupatia nguvu, haijamaanisha zile nguvu hazitatenda kazi. Na hiki ndio kimepotosha watu wengi. Bwana akikwambia usiende kwa mataifa, nenda kwa wana wa Israeli. Anajua hii package nimekupatia ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini kwa akili zako ukienda kwa mataifa, ukiapply the same power itafanya kazi. Lakini ujue umefanya kazi ambayo hauna malipo nayo, kwa sababu umefanya kazi kwa maagizo yako. Maana agizo la Bwana ilikuwa usikanyage kule, uende upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mmepewa bure, mtoe bure. Kumaanisha kwamba nguvu tayari ameshaziachilia ndani mwako. Ukitaka kulipisha ni hiari yako. Ukitaka kufuata instruction ni hiari yako. Kumaanisha mtu akileta pesa utaweka mkono, atapokea muujiza. Na unaweka pesa mfukoni. Akija mtu asiye na kitu unapiga muujiza pia anapokea. Lakini ujue kuna aina ya kazi ambayo ni ya kwako umeifanya, ila ukitumia nguvu za nani? Za Mungu. Sijui kama tunaelewana vizuri hapo.
Ndio maana unaweza ukashangaa, ni mtu kweli ana nguvu za Mungu ndani yake, lakini amezitumia vibaya. Ametumia kwa faida yake mwenyewe, hajatumia kwa faida ya ufalme. Nguvu anazotupatia Bwana zitumike kwa ajili ya ufalme, sio kwa ajili ya tumbo zetu. Ndio maana Bwana anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hawezi kutumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamwambia Sulemani, mambo haya ninayokupatia hayatokani na mimi, yametokana na Mungu. Mungu ndo alinipatia hii yote ramani ninayokupatia. Huu wote utumishi wa hawa watu ni Bwana amepanga, wewe ni kutekeleza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza vizuri. Akasema kuna watu watakao kuwa pamoja na yeye. Asema katika kila idara ya kazi utakayoitumika, Bwana anao aina ya watu ambao ni wastadi kwa kile kitu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vile tulivyo ndani ya kanisa, sisi sote tunaweza tukamuomba Mungu. Unanielewa vizuri? Kila mmoja wetu hapa anaweza akamuomba Mungu, lakini tusidanganyane, kuna watu ambao ni waombezi. Amen, amen. Intercessors wako, wale ambao wakisimama kwa ajili ya kuombea kanisa hili, ni mwezi mmoja mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tulivyo hapa, kila mmoja anaweza akaimba, lakini kuna aina ya waimbaji ambao wakiimba kulingana na maagizo ya Bwana, ni wiki moja kanisa linabadilika. Hali ya hewa ya kanisa inafanya nini? Inabadilika. Lakini tatizo linatokea wapi? Ni pale ambapo ndani ya kanisa mnaweza mkawa aina ya waimbaji ambao hawajui wanaimbia nani na wanaimba kwa agizo la nani. Sasa wanapoimba wao ni kama tu wanaondoa miari kwa Wakristo. Ni kama wamekataa Wakristo wa kanisa wasiboeke. Sasa acha tuwaburudishe Wakristo kwa sababu kanisa bila muziki linakuwa baridi baridi. Badala ya kujua kazi ya uimbaji ndani ya nyumba ya Bwana, ili munapoimba tuone manifestation inayotokana na ile kazi ambayo umeifanya. Maandiko yanatuambia katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 12 mpaka wa 14, inasema hivi ya kwamba hawa watu waliokuwa wanapangwa kwa zamu hawa, wana wa Hemani, kina Yeduthuni, kina Asafu, wakati ambapo wao na ndugu zao walishika mapanga, wakashika tarumbeta, wakashika vinanda, wakashika vinubi, waimbaji nao wakasimama wakiwa wote wamejitakasa. Sema wamejitakasa. Wakiwa wote wamejitakasa. Sema wakati walianza kupiga hivyo vinanda na masauti, ilisikika kuwa kama sauti hii moja. Na ilipopanda mbinguni, aseme wingu la utukufu likajaa ndani ya nyumba ya Bwana, mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi ya ukuhani. Meaning, hiyo kazi ya ukuhani siku hiyo ilifanywa na waimbaji peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa kitu ninajaribu kukisema? Ninajaribu kusema hivi, waimbaji wakielewa kazi yao ndani ya nyumba ya Bwana, hatutafanya maombi ya kufungua watu hapa. Mutaimba na mapepo yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutaimba na wagonjwa wanapona. Kwa sababu ndani ya uimbaji muna kila kitu. Kwa kuwa kati ya waimbaji, ndani ya waimbaji, kila mwimbaji ana karama yake. Ndani yenu mna watu walio na karama ya uponyaji, kuna mtu ana karama ya muujiza, kuna mtu ana karama ya imani, kuna mtu ana karama ya maarifa, kuna mtu ana karama ya unabii. Mutaimba na ndani ya nyimbo zenu watu wanatabiriwa humo humo, kwa sababu zile karama ndizo zinazofanya kazi wakati vipaji tunavifanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ndiyo mambo ambayo unapaswa uanze kujiuliza. Tangu umeanza kuimba wewe mwimbaji, kuna siku yoyote umewahi kuimba kweli na ukasikia mtu hata ananena kwa lugha kwa sababu umeimba? Umewahi kushuhudia hata wewe mwenyewe ukiimba Ya kwamba umetoka katika dimension fulani, ni kama umeingizwa katika viwango vingine hivi. Ni kama umetolewa katika ulimwengu huu wa kawaida na kuingia katika ulimwengu fulani. Angalisho sana. Kama ungali unaimba na unapotezwa step na mtu mwenye ako mbele yako, shida ingali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Kama ungali unapata coaching upande ule mwingine, bado shida ingali. Na bado unalalamika sema alitupoteza. Inatakiwa utoke katika viwango. Unamwangalia lakini haumuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwangalia lakini unaona ni mbingu zimefunguka mbele zako. Macho yanaangalia huko lakini spiritual huko naona mbingu ndio ziko aje? Ziko wazi. Unaona malaika ndio wanaoshuka. Unaona watu wakihudumiwa na malaika. Watu wanadhani unawaangalia lakini wewe unaona operation ambazo zinatendeka ndani ya nyumba ya Bwana. Ndio pale unasikia mwimbaji anasema, kaeni makini, Bwana anatenda kazi. Pokea, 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 because ako na communication na heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine chenye anaona tofauti. Sisubae, sisubae, kama makini, malaika anatembea, anaona. Kwa sababu alishakatoka katika viwango, maana anajua kazi ya uimbaji ni gani katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo tulienda kusoma neno letu tukianza, tulisoma habari za Sulemani na nani? Tulisoma habari za Sulemani na nani? Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 9. Sulemani na malkia fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malkia wa Sheba, rende saba. Amen, amen. Si tumesoma hayo? Biblia inasema hivi ya kwamba malkia wa Sheba alisikia habari za Daudi, za Sulemani tokea mbali, akiwa katika nchi yake mwenyewe. Akaambiwa kuna mfalme katika Israeli, kuna mfalme akaaye Yerusalemu, anaitwa Sulemani, mwana wa yule aliyekuwa mfalme wa Israeli aliyeitwa Daudi. Huyu mwanaume ana hekima ya kipekee. Bwana ameachilia neema ya kipekee. Ukiwa na mambo yanayokutatiza anakutatulia. Aseme malkia aliposikia habari za Sulemani alijiandaa, akakusanya maswali yote ambayo yamemsumbua miaka yote, akaelekea wapi? Yerusalemu. Akabeba na sadaka, akaenda na ngamia zimebeba manukato. Asema alienda na wafuasi wengi sana, dhahabu ikabebwa, mawe ya samani yakapelekwa, akafika mpaka wapi? Yerusalemu. Akamwambia Sulemani, hii ndio shida yangu, hii ndio shida yangu, hii ndio shida yangu. Seme Sulemani akamfunulia mambo yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake asingeyajua. Seme hakuna neno alilokuwa nalo lililokuwa linamsumbua ambalo mfalme Sulemani hakuweza kumfumbulia. Lakini that was not enough kwa yeye kuamini ya kwamba hekima ya Sulemani iko ya viwango vya juu. Unajua kenye kilimshawishi zaidi? Biblia inasema hivi, alipoanza sasa kuangalia watumishi wa Sulemani jinsi walivyokuwa, ndio alikuja kuelewa ya kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Halo. Aseme alianza kuona vikao vya watumishi wa Sulemani jinsi vilivyo, uniform zao, mavazi wanayoyavaa, wale watu wanaosimama karibu na mfalme, wale watu wanaomletea kinywaji, jinsi walivyokuwa organized. Aseme malkia wa Sheba alipoyaona hayo mambo, moyo wake ukazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipoiona nyumba aliyoijenga Sulemani, akaona daraja ya kutoka nyumbani kwa Sulemani kuelekea kwenye hekalu la Bwana, akaona umaridadi uliokuwepo pale, ule ustadi uliotumiwa kwa ujenzi wa hiyo nyumba. Aseme akasema, no, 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 Mungu anapenda Israeli, ndio maana amewapatia mfalme kama wewe waongoze. Nimeamini habari nilizozisikia kwa ajili yako, na nimeona sio zote Wala hata nusu sikuwa nimesikia. Wewe ni zaidi sana na jinsi nilivyokuwa nimesikia kwa habari ya hekima yako. Uniform za watumishi, kikao cha watumishi, nidhamu ya watumishi, maadili ya watumishi, kusimama kwao kunaonyesha tu hawa watu wanaelewa wanachokifanya, wanaelewa walicho ndani. Ndio ninajiuliza hivi hivi, nyinyi mnafikiria ili mtu aone ya kwamba Bwana anatenda hapa ni lazima angalie tu mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu anatakiwa anapoingia ndani ya nyumba ya Bwana anaangalia waimbaji, anasema hapa people are serious serving God. Anaangalia vile maashas wanavyopanga watu, wanavyokaribisha watu ndani ya nyumba ya Bwana, wanavyozungumza na watu, wanasema hakika hii kweli ni nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Kila watu wanaheshimika kwa sababu ndani ya nyumba ya Bwana hatuangalii matajiri, hatuangalii masikini, hatuangalii mchungaji, hatuangalii mshirika wa kawaida. Wote wanapokuja kwa mujibu wa neno la Bwana wanakaribishwa kwa heshima na kupewa nafasi kulingana na walivyokuja. Asha, unasimama mlangoni na mtu anaingia, kama anaingia hata chooni mtu anagonga koko koko, anapigiwa makofi, somebody is here. Mpaka sasa hujajua maana ya uasha. Mpaka sasa watu wanakaa popote wanapojisikia. Mpaka sasa watu hawajui jinsi ya kuketi ndani ya nyumba ya Bwana. Uko asha na unataka kusema kufeli ni kwa mchungaji. Wewe umefanya nini sasa? Wakati unaweza kuacha washirika wanakaa mbele ya mchungaji na mapaja yako wazi. Wewe asha, kazi yako yako wapi? Ni gani? Kwani kazi yangu ni kulinda mapacha wao, ama mimi ni kazi yangu ni kuhubiri neno? Sasa kama ninaanza kuangalia tena network nyingine ambayo haiko sahihi, ulikuwa unafanya kazi gani asha katika nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja lazima ajue nafasi yake na aisimamie vizuri kwa ustadi. Tunataka kutoa sadaka, watu wanamaliza kutoa sadaka, wimbo wa sadaka haujaanza. Sasa zile watu wamekaa, ndio unasikia keyboard ngwa, unajiuliza hii inatuambia finishing au starting. Ustadi, skill haiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakiwa mtu anaingia katika nyumba ya Bwana anapumua hewa fresh. Mtu amekuja amedunga nguo yake ya white vizuri, amekaa kiti, akisimama hivi ni sawa sawa na mtu ambaye alikuwa Uliruhusuje watu waingie ndani ya nyumba ya Bwana na hujakagua viti? Kazi yako ni gani? Inafika wakati mtu kabla hajapiga magoti ndani ya nyumba ya Bwana anaangalia nguo yake. Akiangalia floor, anaangalia nyuma, anajua hapa kuna tiles, lakini nikipiga magoti mchanga unatoka pa, ulitoka wapi? Ustadi. Wanaosafisha nyumba ya Bwana inapaswa ipanguzwe. Hakikisheni nyumba ya Mungu iko safi. Ustadi. Kila kitu katika nyumba ya Bwana ni kistadi. Washirika homa haiishi. Unauliza nini? Ni kipindi, ni kipindi. Lakini wengine wako sawa. Tukiangalia ukigusa speaker unabeba kushi. Sasa ile tunaruka haimediwe iko inatuingia tu, ikituingia tu. Waimbaji hawamalizi tena praise and worship vizuri, sauti zinaanza kuwakera. Vundo, vumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ona, kazi ya Bwana sio ya kujaribu. Kazi ya Bwana inafanywa. Sikiliza, Biblia inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Ninaposema hekima ninataka muelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu interpretation ya hekima ya wanadamu na hii tunayosema ya kazi ya Mungu ni kitu kingine tofauti. Nimesema hekima katika kazi ya Mungu ni uwezo wa kufanya vizuri ile kazi ambayo Bwana amekupatia. Hiyo ndio hekima kwa mujibu wa neno la Bwana. Uwezo wa kutekeleza majukumu yako vizuri ndio hekima. Sasa Yakobo anaandika hivi katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote bila kukemea, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kazi ambayo unaifanya kuna vile hauifanyi vizuri. Ambia Mungu, niko tayari kutumiwa na wewe, niko tayari nikutumikie, niwezeshe, nipe hekima, nifundishe jinsi ya kuifanya hii kazi kiwango ambacho kitakupendeza wewe. Amen, amen. Sio mtu tu hajai kugusa drum na anapanda kwa drum. Tuko kwa ibada, sio mazoezi. Ibada. Yaani mtu anataka kuja kujaribu kupiga ngoma masaa ya ibada. This time around mtanisamehe sana, kwa sababu kuna mambo sitayaruhusu. Kama vile yule kijana anasimama pale anafanya, namwambia toka nje, nenda. Kwa sababu huko ni kutaka kuzoea Mungu kabisa. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupatia kazi alafu uende uipime pime. Hebu jiulize kazi ya udaktari. Wewe ni daktari. Alafu sasa unasema nitaenda kudunga dunga sindano, nitaenda kupima tu sindano kwa mwili wa mtu. Unapima pima tu. Yaani haujui kama hii inadungwaka huku nyuma au kama ni ya mshipa. Unaachiliaga tu, unaachiliaga tu. Watu watasurvive ama utaangamiza watu wote. Kwa hiyo kabla hujafika viwango vya kuanza kupiga mtu sindano, utakaa na daktari ambaye amebobea, anaanza kukufundisha, sikiliza, mshipa unatafutwaga hivi, funga kamba. Lazima uhakikishe mshipa umetoka hivi. Unajua kuna watu wana mishipa kama sisi, yetu haitafutwagi, iko pale. Lakini kuna watu mishipa lazima unaweza shinda the whole day huko unatafuta. Unafundishwa, tafuta mshipa, angalia hivi, fanya hivi, fanya kama mpaka uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ustadi. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya kuepukana na hatari, kuhatarisha maisha ya watu. Unajua kuna kazi zingine tunazifanya tunahatarisha maisha ya watu ya kiroho kwa sababu hatutaki ustadi. Hebu imagine mtu alikuwa ameshapanda kiroho, ameanza kuworship. Mtu ameanza tu, sauti nyingine imetoka from nowhere. Tena kwa kipindi ambacho hakikukuwa hata cha kuimba, tuseme na maneno. Mtu mwingine anatoa tu sauti, hey Yesu, hey, unajiuliza, sio ya 4, ya 5, ya 6, haiko kwenye hata waya moja wa gitari. Unajua una disconnect mtu ambaye alikuwa ameshapaa kwenye anga, unamrudisha. Unajua hatari ya kushusha mtu kutoka juu bila ngazi. Sio kushuka ni kuanguka, unaelewa? Kushuka ni kama mtu ana kitu ambacho anashikilia, lakini kuna kuanguka, hakuna kitu kinakushikilia, lakini unatakika ufanye wapi? Ufike chini. Hapana. Ndio maana waimbaji wakawekwa wawe waimbaji. Wengine tusikie sauti zenu ikiwa waimbaji wameruhusu imba, kwa sababu tunajua tutakuwa tumewafunika, hamusikiki humu. Lakini ile wakati ya ukimya, hata sisi waimbaji sio wote tunaoruhusiwa. Kuna mmoja kati yetu ndio tunajua fulani hapa ndo atafanya nini, atatokelezea. Sisi tunangoja fulani wetu, na wewe umetokea wapi? Toka lini ukawa mmoja wetu? Ustadi katika nyumba ya Bwana. Ushawahi kujiuliza wakati unatenda hicho kitendo, wewe sasa ni kiongozi wa maombi, alafu unakuja unaambia watu kuanzia sasa hivi tuombee taifa la Kenya, alafu mtu anakuja, ninakemea kwa jina la Yesu kila pepo. Utamchukuaje huyu mtu? Alafu unafikiria labda kuna kitu aliona, labda ni roho wa Mungu amefungua. Sasa unasema okay, hitaji la pili, ningetaka sasa tuweze kuinama chini ili tuweze kwanza kutubu dhambi zetu mbele za Bwana.
Ikiwa kuna jambo lolote ambalo umelitenda kinyume na mapenzi ya Bwana, mwambie Bwana akusamehe. Unaweza ukanyamaza chini kwa unyenyekevu, inamisha moyo wako mbele za Bwana, alafu unakaa unasikia mtu anakuja. Kila pepo la uasherati ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya ulevi. Kiongozi wa maombi utaonaje? Si ni wazimu wa kiroho? Spiritual madness. Kamata yeye, weka hapa, tuombee mtu kwanza, baadaye ndio tuendelee na vitu vingine, because chama kitavunjika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwa nini tunasema Mungu ni wa nidhamu, Mungu wetu ni wa order. Na Roho anajua kuheshimu mamlaka sana sana. Ndio maana ukiwa katika ibada, kama ulikuja kweli kushiriki ibada, kuwa makini na usikilize kiongozi wa ibada anasema nini. Kuna watu wanaomba tu in disorder, hawana mpangilio wa maombi. Kiongozi anapeana maombi, yeye yuko kule shanda burukuto eraboshakata ereketekete. Tunataka tusikilize, tutaambiwa nini na Roho Mtakatifu, tuombe. Yeye ako busy nini nini, na mwisho wa siku anaanza na kushukuru Yesu, asante umetenda, asante Bwana. Ametenda nini? Hatujamaliza kenye Roho alituongoza tuombe, wewe umeanza ametenda nini? Hatukuelewi, unatuchanganya kwa sababu hautaki kuelewa kwamba Mungu wetu anataka perfection, ustadi ndani ya kila kitu. Mungu ni mstadi, na hivyo ndivyo anavyotaka sisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Oh, saa zimeenda. Simama kwa miguu yako twende nyumbani. Ndio maana watu wanaanza kucheka kama wanaolia hivi. Kumbe ni saa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea na somo letu ili tutaendelea nalo vizuri, litusaidie, sababu tunataka mwaka unaokuja mahali hapa tutafanya kazi kwa viwango vya hali ya juu. Amen, amen. Mwaka unaokuja lazima tutumikie Mungu wetu kwa ustadi. Watu wakiingia mahali wakuone una hekima. Yaani watu wakiona mahali unapoingia wanasema hakika you made the right choice. Ushaona kuna mtu mahali wanakukuta mahali umeingia wanajiuliza unaingiaga pale? Unaenda kufanya nini pale? Yaani ameangalia vitu vinavyofanyika pale na jinsi anavyokuonaga mtaani havifanye nini? Haviingiani. Sasa lazima tutatengeneza mazingira haya kwa ustadi na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutaweza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya neno, na umwambie Mungu akusaidie, akupe roho ya ustadi, akupe moyo wa ustadi katika kila kitu ambacho unamtumikia Mungu. Ukifanye kwa ustadi, ukifanye sawasawa na maagizo ya Mungu. Mungu akupatie uwezo wa kufanya research ya kazi ya Bwana. Spiritual. Naposema research, semi mtu aende Google, nasema uingie katika maandiko matakatifu. Biblia imesema yote. Ninaposema tutaendelea na somo ni kwa sababu tutaanza kuangalia utumishi jinsi ulivyokuwa kulingana na maandiko, kila kitengo kimoja kimoja. Sasa enda mbele za Bwana, umwambie Bwana akuwezeshe uwe mtumishi mstadi, mtendaji kazi mstadi, uwe mjenzi mstadi, mwombezi mstadi, mwimbaji mstadi, uwe kiongozi wa ibada mstadi, uwe mstadi katika kazi yote ambayo Bwana anakupatia ndani ya nyumba yake. Karibu katika maombi haya na Bwana atajitukuza katika maisha yako. Mwenyezi Mungu wa zamani zote na mzee wa siku, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, jina lako Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, Muumba wa mbingu na nchi, fundi mstadi wa kazi yote ya Mungu, hekima, jina lako Yesu Kristo. Jioni ya leo ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninasema ni asante kwa ajili ya kutupenda, kwa sababu hautaki kukutumikia kwa viwango vya kawaida, lakini unapenda mwaka huu tunaokwenda kuanza tufanye.
Vitofauti ili tutembee vitofauti, tufanye vitofauti ili tuishi vitofauti, ili tupokee vitofauti. Na ndio maana unaachilia roho ya ustadi ndani ya kila mmoja wetu. Bwana, ustadi utawale waimbaji. Ninaomba roho ya ustadi ndani ya waimbaji kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Ninaomba roho ya ustadi ndani ya waombezi Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tupe nidhamu ya kiroho, nidhamu ya kiroho, maadili ya kiroho, ili tunapozitenda kazi zako Bwana tuenende sambamba na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu wa mipangilio, wewe sio Mungu wa disorder, na sisi tusiwe na disorder katika utumishi wetu wote, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Tusaidie Bwana wetu, tusaidie Mungu wetu. Peke yetu hatuwezi, lakini pamoja na Roho wako Mtakatifu tuna nguvu za kutosha kuweza kutenda kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, ili tupate kukupendeza wewe. Tuwezeshe kutoka katika hali ya kawaida. Tusingefanya kazi ili tuonekane na watu, lakini tufike viwango vya kufanya kazi ili tukubalike na wewe, ili tukupendeze wewe, ili tukufurahishe wewe, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Una nguvu na uweza mwingi Bwana, una mamlaka ya ajabu. Tuwezeshe Yesu, achilia Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu, akatujuze yale tusiyoyajua, tufundishe yale tusiyoyajua, tukumbushe mahali tumesahau, na tuongoze katika kweli yote, ili tuweze kufikia faida ya kazi tunayoitiwa na wewe, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba yangu, ninasema ni asante kwako Bwana wangu. Nakushukuru Mwokozi wangu, nalibariki na kulinua jina lako takatifu, kwa kuwa umeanza pamoja nasi mpaka kufika muda huu. Upo kazini, Roho Mtakatifu. Sifa zikurudi katika jina la Yesu.